Kulingana na mshirikishi wa Bonde la Ufa Mongo Chimwaga, dawa za kulevya za aina ya mandrax zilitolewa Dubai na kupitishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hadi uwanja wa ndege wa Eldoret.
A consignment was impounded here following its suspicious nature. We have a multi-agency committee comprising of about 15 government agencies who operate together during verification of any cargo coming in through the airport. And during that verification on the 16th of April, this suspicious contraband was flagged out.
Chimwaga amesema kuwa mwenye tembe hizo 80,000 za mandrax pia amekamatwa mjini Nairobi na uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na wanaoshiriki biashara hiyo haramu mjini Eldoret.
We expect to move in from now, looking at whether the importers were only testing whether they could get access through this airport or whether there is a market for hard drugs in Eldoret.
Naibu gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno alikashifu tukio hilo na kusisitiza kuwa serikali ya kaunti haitaruhusu shughuli zozote za usafirishaji na uuzaji wa mihadarati kwani imeathiri vijana wengi katika kaunti ya Uasin Gishu.
That those guys who are caught or those who will be arrested who are involved in this trade should thoroughly be worked on according to the law.
Ann Okumu, NTV.